Nyota saba za mafanikio. Nyota ni roho na roho ni nyota. Ndio maana kwenye Biblia utakuta imesema roho ya hekima. Roho ya hekima ni roho, lakini hekima ni nyota pia.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo roho saba za Mungu, yaani za Bwana Yesu, huleta nini? Huleta nini? Huleta nyota saba za nini? Za mafanikio. Sema ameni kubwa.
Amina.
Nisomee sasa alafu niombe tuanze. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 nisomee pale. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 12 nisomee pale.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12.
Ngoja kwanza tuanze. Okay, sawa. Tuanze ule mstari wa 10 twende nao mpaka wa 12 ili tupate picha kamili. Twende,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa nenda, twende haraka haraka orodhesha hizi roho saba. Twende haraka orodhesha hizo roho saba zitakusaidia. Roho ya kwanza ni roho ya uweza. Sema roho ya uweza.
Uweza.
Roho ya uweza. Uweza ni nini? Uweza ni kama upako. Yaani roho ya kuweza kufanya jambo kwa wepesi. Yaani kuwezeshwa. Neno uweza maana yake unawezeshwa, unaweza. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa roho ya uweza namba moja. Namba mbili ni roho ya utajiri.
Amen.
Namba mbili ni roho ya nini?
Utajiri.
Utajiri ni roho kamili. Ndio maana kupitia maombi unaombewa roho ya utajiri na inafika roho ya utajiri.
Amina.
Mtu anaweza kuwa na hela na bado ni maskini. Kwa sababu hana baraka ya roho ya nini?
Amina.
Ya utajiri.
Utajiri.
Kwa sababu utajiri ni roho. Roho ya hekima ya tatu. Roho ya nini?
Ya hekima.
Roho ya hekima. Namba 4, roho ya nguvu. Strengthen spirit. Roho iletayo nguvu. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu.
Nguvu.
Sasa unawezaje mambo yote katika yeye anakutia nguvu? Maana yake una roho yenye nguvu ndani yako.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Siku ya tabu nguvu zako ni nini?
Chache.
Nimesema kitabu gani?
Mithali
24:10.
10.
24:10.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mithali 24 mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Sasa kwa hali ya kawaida ya kibinadamu unaweza kusema sasa mtu kwa nini asizimia wakati amekutana na tabu au na gumu fulani? Jibu ni hilo. Ukiona hata mtu amepata msiba mpaka anaanguka anazimia, jua nguvu zake za kiroho ni chache. Ndio jibu.
Amen.
Ukizimia siku ya tabu, nguvu yako ni nini?
Ni chache.
Ni chache. Unapokuwa imara kwenye kila pito lolote, jua nguvu yako ya kiroho ni kubwa zaidi.
Amen.
Nguvu yako ya kiroho ni kubwa zaidi.
Amen.
Mtoto au mwanafunzi yeyote hawezi kuwa mwanafunzi bora mpaka afaulu mitihani.
Amina.
Kwa unapofaulu mitihani unafanyika kuwa mwanafunzi bora.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa. Kwa hiyo maisha ya kiroho pia yana mitihani mingi na kila mtu ana mtihani wake. Mwambie mwenzako, mtihani wangu sio wa kwako.
Mtihani wangu sio wa kwako.
Mwambie usiigilizie majibu ya mtihani wangu.
Usiigilizie majibu ya mtihani wangu.
Sema uwe na majibu ya mtihani wako.
Uwe na majibu ya mtihani wako.
Na mimi niwe na majibu ya mtihani wangu.
Na mimi niwe na majibu ya mtihani wangu.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwingine jaribu lake ni kazi, mwingine kazi sio shida, yeye anaingizaga hela tu. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Mwingine pito lake ni mtoto. Mwingine mtoto anaga shida tu, anafiatuaga tu kama matofali yanayofyatuliwa ya ujenzi. Hana shida. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwingine shida yake ni watoto kufaulu masomo. Mwingine watoto wake wanafaulu tu, hamnaga shida. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa kila mtu ana mtihani wake na ana changamoto yake.
Amina.
Kwa tambua changamoto yako, tambua mtihani ambao Yesu anakupitisha, na lazima utafaulu kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani lazima utafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Ndio maana kila mtu anapofika kwenye madhabahu lazima afuate mambo yake. Yaani fuata kile ambacho kimekuleta.
Amina.
Usianze kufuata cha mtu mwingine. Ukianza kufuata cha mtu mwingine unapotea kwenye ramani.
Amina.
Kwa sababu mtihani wake si wa kwako.
Kwako.
Tumeelewana sawa sawa?
Amina.
Tumeelewana sawa sawa?
Amina.
Ndio maana kuna nafasi ya kila mtu kumuona kuhani ili aseme mambo yake na atatuliwe mambo yake binafsi.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo roho yenye nini? Yenye nguvu. Nimefafanua hapo kidogo ili uelewe vile roho yenye nguvu au roho ya nguvu inavyofanya kazi. Tunaenda namba ngapi? Namba 5, sema roho ya heshima.
Roho ya heshima.
Wangapi wanapenda kuheshimiwa? Kila mwanadamu anapenda kuheshimiwa, si ndio?
Amina.
Lakini heshima ni roho kamili. Heshima ni roho.
Kamili.
Na mimi naamini mtu yeyote aliyeamua kumfuata Yesu na kuokoka sawa sawa, lazima atakuwa mtu mwenye heshima. Hatafuti heshima, heshima inamfuata. Si ndio?
Amina.
Lazima uondoe vitu ambavyo vinakunyima heshima wewe kwenye maisha yako. Yaani kataa vitu ambavyo vinakuondolea nini? Heshima.
Heshima.
Kwa mfano, unalewa mpaka unajikojolea, utakuwa na heshima?
Hapana. Hapana.
Mtu anamewa atakuwa na heshima kweli?
Hapana.
Unakunywa pombe we mpaka unashusha mwenye churururu, hiyo ile inashuka yenyewe churururu. Umenielewa?
Amina.
Au sio hivyo tu, mtu akishakunywa pombe anatukana matusi, ndio? Sasa kule kutukana matusi tu unavunja nini? Heshima.
Heshima
Ndio maana kitu cha kwanza ambacho kinaondoa heshima ya mtu ni dhambi. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Dhambi inaondoa heshima ya nini?
ya mtu.
Ya mtu. Au uovu unaondoa heshima ya nani?
Ya mtu.
Ya mtu. Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Mbona hapo umetulia sana? Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Sema napokea roho ya heshima.
Napokea roho ya heshima.
Sema napokea roho ya heshima.
Napokea roho ya heshima.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Lakini heshima inaletwa na unyenyekevu. Na nini? Na unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Alafu namba sita. Namba 6, sema roho ya utukufu.
Roho ya utukufu.
Utukufu ni uwepo wa Yesu ambao uko juu yako. Utukufu ni ule uwepo wa Yesu maishani mwako, ndio inaitwa utukufu.
Amina.
Ni ile ambayo mtu anakuta anasema Yaani ibada ya leo Bwana ilikuwa na wingu. Ibada ya leo ilikuwa na uwepo. Sasa unasema ilikuwa na uwepo, ilikuwa na wingu. Ule ni utukufu.
Amina.
Umeelewa eh?
Amen.
Kwa roho yenye utukufu.
Utukufu.
Lakini roho ya mwisho, roho ya saba ni roho ya baraka.
Amina.
Au roho ya kubarikiwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tajiri anahitaji kubarikiwa.
Amina.
Maskini anahitaji kubarikiwa.
Amina.
Watu wote wanahitaji kufanya nini?
Kubarikiwa.
Kubarikiwa maana yake ni kuwa na kufanya kitu ambacho kina neema. Ndio maana ya baraka.
Amen.
Yaani unakuwa na kitu ambacho kina neema yake ya pekee. Umeelewa eh?
Amina.
Kama ni dereva bodaboda, yani wewe tu ukifika kijiweni tu, yani unaona tu wateja wanakunyokea mwenyewe, ni huyu nataka nibebe. Umeelewa eh?
Amina.
Wengine wamekaa tu wanashangaa hawapakia abiria, wewe unapakia tu abiria. Maana kuna neema iko juu yako, yaani kuna roho ya baraka.
Amina.
Hujasema ameni kubwa?
Amen.
Hujasema ameni kubwa?
Amina.
Na ndio ile inaenda, watu wanasema nahitaji nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kuolewa, nyota si ya nini. Umeelewa eh? Ile ni nini? Ni roho ya baraka.
Amina.
Sasa nyota inakuja na kubarikiwa.
Amina.
Hata wewe unapotoa sadaka yako, lengo na dhumuni, unahitaji baraka.
Amen.
Unahitaji Yesu akubariki.
Amen.
Abariki kipato chako, abariki maisha yako.
Amina.
Kwa ile ni roho ya baraka, roho ya kubarikiwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Ninaamuru mwaka huu pokea roho ya kubarikiwa.
Amina.
Roho ya baraka ikae ndani yako.
Amen.
Roho ya heshima ikae ndani yako.
Amina.
Roho ya utukufu ikae ndani yako.
Amen.
Roho ya uweza ikae ndani yako.
Amina.
Roho ya heshima ikae ndani yako.
Amina.
Roho ya utukufu ikae ndani yako.
Amen.
Sema napokea.
Napokea roho saba za Mungu na nyota saba ziletazo mafanikio.
Roho saba za Mungu na nyota saba ziletazo mafanikio. Pokea nyota ya hekima kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nyota ya heshima kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nyota ya baraka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nyota ya utukufu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nyota yenye nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Hakuna atakayeweza kuzimisha nyota yako.
Amina.
Sema nyota yangu haitazimishwa.
Nyota yangu haitazimishwa.
Ukiona mtu alikuwa na malengo mazuri, alikuwa na maono makubwa, alikuwa na mipango mikubwa, afu anakufa kabla ya wakati, maana yake nyota yake imefanya nini?
Imezimishwa.
Nyota yako haitazimishwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyota yako haitazima kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyota yako haitazima kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyota ni mfano wa taa. Ni mfano wa huo mwanga. Chochote ambacho kiko kwenye giza kinaona mwanga wako. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema hakuna atakayewadhuru, hakuna atakayewagusa. Awagusaye ninyi ni kama anagusa mboni ya jicho Anayegusa maisha yako ni kama mtu anayegusa mboni ya jicho la Yesu.
lake. Amen.
Kwa wewe lazima utapokea kibali.
Amen.
Wewe lazima utapokea mema.
Amen.
Wewe lazima utainuliwa.
Amen.
Hebu inuka juu, sema ninainuliwa kwa jina la Yesu.
Ninainuliwa kwa jina la Yesu.
Sema nyota yangu ing'ae.
Nyota yangu ing'ae.
Hakuna wa kuzimisha nyota yangu.
Hakuna kuzimisha nyota yangu.
Hakuna wa kuzimisha nyota yangu.
Hakuna kuzimisha Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema roho saba.
Roho saba.
Toa sauti, sema roho saba.
Roho saba.
Ziambatane na maisha yangu.
Ziambatane Na maisha yangu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
2024.
2024.
Mwaka wa uzima tele.
Mwaka Wa uzima tele.
Ninapokea.
Ninapokea.
Nyota saba.
Nyota saba.
Nyota saba.
Nyota saba.
Zinifuate.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Roho ya uweza.
Roho ya uweza.
Inifuate.
Inifuate.
Roho ya uweza.
Roho ya uweza.
Niweze.
Niweze.
Kufanya.
Kufanya.
Kila jambo.
Kila jambo.
La maendeleo.
La maendeleo.
La mafanikio.
La mafanikio.
La baraka.
La baraka.
La kibali.
La kibali.
La ushindi.
La ushindi.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Roho ya uweza.
Roho ya uweza. Inifuate.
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 Sema roho ya utajiri.
Roho ya utajiri.
Toe sauti, sema roho ya utajiri.
Roho ya utajiri.
Toa tena sauti, sema roho ya utajiri.
Roho ya Utajiri inifuate kwa jina la Yesu.
inifuate kwa jina la Yesu. Roho ya utajiri inifuate.
Roho ya utajiri inifuate.
Umasikini, umasikini, ufukara ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umaskini, umaskini, ufukara ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikilize. Neno maskini maana yake ni muhitaji. Halo?
Amina.
Fukara. Fukara ni yule ambaye amezidi hadi umaskini. Halo?
Amina.
Na actually hakuna aliyefukara.
Ndio.
Ndio maana hekima itawale kwenye kazi yako, roho ya hekima itawale kwenye ofisi, kwenye biashara, kila eneo la maisha yako. Yesu akupe roho ya hekima. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hata nyumba yako iwe na hekima, ulivyopangilia masofa, ulivyopangilia vitambaa, ulivyopangilia hata masufuria, hekima itawale kila eneo. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, roho ya hekima itawale kwako, roho ya hekima itawale kwako. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, natamka kwa jina la Yesu, roho ya hekima itawale, ikufuate kwenye maisha yako. Sema roho ya hekima inifuate, ikufuate kila eneo, ikufuate kila eneo kwenye maisha yako, ikufuate kwenye kazi, ikufuate kwenye ndoa, ikufuate kwa watoto wako, ikufuate kwenye biashara, ikufuate. Iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyanyua mkono wako juu, sema hekima nifuate.
Amina. Hekima nifuate.
Utoe sauti, sema hekima nifuate.
Hekima nifuate.
Sema nifuate.
Nifuate.
Sema roho ya utajiri inifuate.
Roho ya utajiri inifuate.
Hebu anza kuita roho ya utajiri mwaka huu 2024. Roho ya utajiri itawale kwako, roho ya utajiri itawale kwako, roho ya mafanikio itawale kwako, roho ya utajiri itawale kwako. Yesu akutendee mema, Yesu akufanikishe, Yesu akuinulie baraka. Natamka roho ya utajiri iwe kwako kwenye maisha yako, roho ya utajiri ikutendee mema, roho ya utajiri ikufuate, roho ya utajiri ikubariki, roho ya utajiri iwe juu yako. Pokea kuanzia sasa, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Kataa maisha ya ufukara.